Huyu mheshimiwa walikuwa wanatarajia kwamba mimi na Natembeya ati tutapigana. Wanasema Waluhya hatuwezi kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa George Natembeya tulikaa na yeye masaa 10 na akaniambia, Sifuna, ewewe owefwe kunyala khwakhurangisia malende wola abafwesi khuolile. Nenyandome nandi asante from the bottom of my heart Mheshimiwa George Natembeya kwa support yako ya kuhakikisha kwamba hapa tutatoboa. Sasa kama tuko na Natembeya, mume ni Khalwale yako hapa, Mheshimiwa James Orengo yuko hapa, tuko na Mheshimiwa Babu Owino, tuko na Mheshimiwa Osotsi, tuko na Mheshimiwa Odilo na Mheshimiwa kutoka Funyula, Mheshimiwa Oundo, tuko na viongozi wote wa mkoa wa Magharibi. Tutashindwa kweli? Tutashindwa kweli? Na nyinyi mkisimama nyuma yetu, ile kitu ambayo mnataka tutawapatia. Wangapi watasimama nyuma yetu kama Linda Mwananchi, kama Linda Mwananchi? Na sisi tunasema Sifuna, lazima tusonge mbele, tuondoe huyu Kasongo, na tuna sababu. Kasongo amefanya maisha ya mwananchi imekuwa ngumu. Wao pekee ndio wenye kula pesa, lakini nyinyi wananchi hamna pesa kwenye mifuko. Wakitembea kwa harambee wanatoa mamilioni ya pesa, lakini ikifika capitation ya shule so wanasema serikali haina pesa. Wakati ya matibabu wanasema serikali haina pesa, lakini tunawaona na pesa, si ndio? Kwanza tukiingia tunataka tufunge hiyo mashimo yote hii wakora wanatumia kuiba pesa yenu kama wananchi. Alafu nimeshangaa Kasongo anataka kupingana na Mluhya kuhusu maisha ya kuku. Sibanga oye! Mnajua huyu Pauline Njoroge si ni mrembo wa Mlima? Kati ya Pauline Njoroge na mimi, nani anajua mambo ya viazi? Pauline. Lakini yeye ikikuja mambo ya kuku anasikiza nani? Kati ya mimi na William Ruto, nani anajua mambo ya ng'ombe? Si ni yeye? Mimi naweza pingana na Ruto juu ya Mursiki, lakini kati yeye na mimi mambo ya kuku, nani anafaa asikizwe? Nani anafaa asikizwe? Namwambia Ruto, affordable housing ambayo umejenga Funyula, hatuwezi ishi mahali kuku yetu haiwezi ingia. Ati unatuweka 12th floor na kuku, haiwezekani. So nataka niulize William Ruto, alisema yeye anajenga hizo nyumba kumaliza slums. Mbunge wa Funyula yuko hapa, Mheshimiwa Oundo. He can confirm to you hakuna slum ilikuwa Funyula.